Refresh.
But on the other side, we got Mama Alia na Baba Alia. I mean, Ruby pamoja na Kusah wamestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. And first of all, hongereni sana kwa kuachia video yenu ya kelele, bonge moja la video, kali sana. Lakini kwenye hii video kuna kitu kimoja ambacho nimenotice. Kuna mzee mmoja ambao mnamtumia pale kwenye hiyo video, mmeshawahi kumtumia kwenye couple video zenu za nyuma. Kwa mfano Ntade ya Ruby pia ametokea. Kuna connection gani au kuna bond gani kati yenu nyinyi na huyu mzee? Kwa nini amekuwa akijirudia sana kwenye video zenu?
Kwanza yule ni mmoja kati ya waigizaji bora sana kwetu, alafu pia licha tu ya kuigiza anapenda sana kazi yetu. Na yani kile inapotokea kazi ambayo kama ni ya kuigiza lazima tumfikiriage kwanza. Hawezi amini hata kwenye video ile tulikuwa tunafikiria kwanza, huyu alikuwepo kwenye video ya Ntade. Lakini Ruby akaniambia hapana, kuwepo kwenye video ya Ntade sio shida kwa sababu hizi ni nyimbo na mtu anajua kabisa hapa tunaigiza. Kwa hiyo anastahili kuwepo kwa sababu anafanya vizuri. Na yeye ni kwa sababu anaigiza vizuri.
But also kitu kingine ambacho wengi wanajiuliza ni kwamba mapenzi yenu yako so public, umeona mko so open, lakini pia mnashirikiana kwenye masuala ya kazi, we see kwenye uandishi, uimbaji, collaborations and stuff like that. What if siku ikija kutokea you guys mkaachana? Let's say we don't pray for it, lakini what if ikitokea hii spirit ambayo mko nayo mnayofanya nayo kazi ndo spirit ambayo mtabaki nayo pia mkiachana, au itakuwa tofauti?
Ni swali gumu sana kwa sababu sijawahi kulifikiria kwa kweli.
Na haiwezi kutokea.
Because sijawahi kuona hiyo picha kuja kuachana kabisa, ndio maana sijui hata nitakujibu nini.
Atuombei.
Na ni changamoto gani kubwa ambazo mnakutana nazo now that you guys ni wazazi na mna mtoto ambaye mnamtazama? On top of that pia nyie ni wasanii, changamoto gani ambazo you guys mnaziface?
Kwanza hatuna changamoto kubwa kwa sababu tulishayajua yote haya hata kabla ya kufika hapa, kwa sababu tulikuwa na malengo, tulipanga kabla ya kufika hapa. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa sana, lakini changamoto ni za kawaida za kibinadamu kwa sababu tunapokuwa katika familia, huyu anakuwa Helen, mimi nakuwa Salmini, anakuwa ni maisha yetu halisi ya nyumbani. Kwa hiyo changamoto ni za kawaida za kibinadamu kama changamoto za watu wengine tu. Yeah.
But words in the streets ni kwamba Ruby anamlea Kusah. What's your take?
Si feel vibaya au na judge, ila kiasi fulani najisikia vibaya pia because they don't understand his value kwangu. Kwa hiyo it's okay kwa sababu hawana wanachokijua. Kwa hiyo tuipige tu hivyo. Haina ukweli wowote. Haina ukweli wowote.
Mimi nishaielezea mara ya kwanza nikasema mimi ni msanii, alafu ndoto zangu ni kuwa msanii mkubwa sana. Sana sana sana. Kwa hiyo ninachokielewa ni kwamba nitazungumziwa vitu vingi sana. Ila kwa anayenijua mimi na anayemjua Ruby anaelewa nini kiko mwanzo. Kwa sababu utasemaje eti Ruby anamlea Kusah wakati ukizungumzia kazi ya Ruby Ntade kaandika Kusah. Ukizungumzia sijui kazi gani kaandika Kusah, sasa unasemaje?
Alele kaandika Kusah. Dakika moja kaandika Kusah na nyingine kibao zinakuja kaandika Kusah.
Kaandika Kusah sasa. Kaandika fanya Kusah.
Pia ni baba mtoto wangu. Sasa kama mimi namlea na yeye anamlea vipi?
Na niko na Ruby kuanzia wao wanasema Ruby kapotea. Ndio kipindi ambacho mimi nilikuwa naye. Sasa sijui na kipindi hicho nani alikuwa anamlea mwenzie. Alafu Ruby alikuwa na mimba, kwenye mimba yake akafanya show so chini ya 4 tu. Sasa sijui kama ile hela ya show 4 ndio imetulisha kipindi chote hicho katika maisha yetu, sidhani. Kwa hiyo watu wakiongea tunawacha waongee kwa sababu huenda wanaoongea wakiongea wanafurahi. Huwezi kumkatisha mtu kuongea. Yeah.
Refresh.